Waumini wa kanisa la Waadventista wasabato mtaa wa Mkwajuni mkoani Songwe wameshiriki huduma ya kuchangia damu salama iliyoandaliwa na mtaa huo, ikiwa ni moja kati ya matukio muhimu yaliyofanyika katika siku ya kuhitimisha sherehe za makambi. Edwini Levocatus Nsolina ni mtaalamu na mratibu wa damu salama wilaya ya Songwe. Yeye amesema wamefurahishwa sana na moyo wa kujitolea waumini wa kanisa la waadventista wasabato na lengo waliloliweka limetimia kwa muitikio wa watu kujitolea.
Kwa majina anaitwa Edwini Levocatus Nsolina, mtaalamu wa maabara, pia ndio mratibu wa damu salama wilaya ya Songwe. Lengo tunaweza tukasema limetimia kwa asilimia kadhaa, kwa sababu tumefanikiwa kuvuna chupa kwa uniti 23 mpaka sasa hivi. Tuseme tu kwamba tunashukuru kwa sababu ili zoezi ni endelevu na uhitaji ambao tunao kama wilaya ya Songwe, tunapambana kuhakikisha kwamba tunaokoa kina mama ambao wanakuwa wana upotevu mwingi wakati wa kujifungua. Kwa chupa tulizozipata tutasema kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu sio mwanzo wala sio mwisho. Kwa kanisa la Sabato wanajitahidi, usema kweli, hatuna budi kuwashukuru, na pili tuwape sifa, wanajitahidi kadri ya jinsi ambavyo inampendeza Mungu. Na awali ya yote tunapenda kuwashukuru sana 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 katika kanisa la Wasabato kwa matoleo ambao wanazidi kutolea.
Akiunganisha tendo hilo la uchangiaji damu na utume, mchungaji wa mtaa wa Mkwajuni Medard Kihinga amesema kufanya hivyo kunaleta nguvu kubwa katika utume, kwani ni namna ya kuifikia jamii kupitia mahitaji ya muhimu.
Jambo hili la utoaji wa damu linapofanyika pamoja na utume linaleta nguvu kubwa sana, kwa sababu uchangiaji wa damu ni kutoa huduma kwa jamii, kuokoa maisha. Mtu pengine ambaye alikuwa hatarini kwa kupoteza maisha, lakini damu hii inaenda kuokoa wamama wajawazito wanaojifungua na watu wanaopata ajali. Kwa hiyo watu wanapata wokovu kwa sababu ya damu inayotolewa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Steven Ernest Mangula, ni katibu wa mtaa katika mtaa huu wa Mkwajuni. Kawaida yetu katika mikutano namna hii kufanya sehemu hiyo ni kwa ajili ya kuokoa wale wagonjwa wanaohitaji damu. Ni muhimu sana katika hospitali, na kwa sababu hiyo kukiwa na mikutano kama hii, zoezi kama hiyo linafanyika, sehemu ya utume ambayo Bwana ametuagiza kuifanya kwa ajili ya kuokoa roho ambazo zinataabika katika mahospitali yetu.
Nao baadhi ya washiriki waliohusika katika tukio hilo wamesema wanajisikia furaha sana kushiriki tendo la ibada kwa kuchangia damu, na wanafanya hivyo kwani hawajui ni lini watakuwa na uhitaji wa damu.
Kwa majina naitwa Machaba Samson Gabucho. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wasabato Saza lililopo mtaa wa Mkwajuni. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu 23 waliojitolea kutoa damu salama kwa siku ya leo, na mimi ninajisikia vizuri sana kutoa damu kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki wetu ambao wanapata tabu, waliopungukiwa na damu huko mahospitalini. Lakini pia ninawasihi ndugu jamaa na marafiki wasiogope kujitolea damu.
Mimi naitwa Neema Apangi, ni mshiriki wa Saza. Najisikia vizuri kwa sababu si dhambi kutoa damu, ni jambo jema, kwa sababu kama Yesu mwenyewe alitoa damu mpaka ulimwengu mzima tukakombolewa, si shida mimi kutoa. Kwa najisikia vizuri tu. Natoa kama sadaka, lakini natoa kwamba katika ulimwengu huu ipo siku na mimi nitakuwa na uhitaji ambao na wengine watanisaidia.
Katika tukio hilo la kuchangia damu salama, chupa zipatazo 23 zimepatikana, ambapo wahusika wa damu salama wametoa pongezi kwa kanisa la Waadventista wasabato kwani limekuwa mdau mkubwa katika utoaji wa damu. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi ni George Mutarogwa, Hope.